Na wewe mpaka lini tulie na we? Dagger Music watu wangu ndani ya masafa 92.1 kwa mara ya kwanza leo tumesema bana, tunaifanya iwe kubwa kabisa. E bana, labda niweze kukuuliza swali pale Dagger Music.
Come on, come on.
Safari ya mziki imekuwaje? Changamoto ambazo unapatana nazo katika game ni changamoto kama gani?
Changamoto ni kubwa sana kwa sababu kusema kweli, mziki kama vile mwanzo nimekwambia ni safari ndefu. Yeah, ni safari ndefu ambayo inahitaji ukuwe strong. Usipokuwa strong basi ina maana utauacha. Kwa sababu wengi wanakatisha tamaa. Kwanza swala la mziki wengi wanalidharau na wanaamini kwamba ni swala ambalo halina mbele sana, hata katika jamii saa zingine huwa wanalipinga, lakini wanasahau kwamba kuna redio wanazisikiliza na wale ni watoto wa watu wanaoimba. Sasa unakuta mzazi sometimes anaweza ika changamoto wife. Cha kwanza mimi naweza sema maybe katika game yangu ya mziki changamoto zimekuwa ni chapa, yani do Kwa sababu mziki ukisha kukuta kuna family, basi hapo ndo maana changamoto maana itakuwa ngumu, kwa sababu kujigawanya, unakuta umejitafuta ukajipata, kile kipato ambacho ulichokipata hakigawanyiki.
Masuala ya mwamala pale.
Na ukiangalia huwezi acha kulipia mtoto fee pale alafu ukaenda studio, Hawezi kuacha kununua kaunga pale alafu ukaenda studio.
Kwenda kurekodi pale.
Kwa hivyo ni lazima siku unaenda studio umejitafuta ukajipata. Sasa ulivyojipata ukapiga 1 plus 1 ukakuta ni 2, 2 plus 2 ukakuta ni 4 minus 1.
Ah, Dagger Music.
Ya, hapo ndio hivyo mtu wangu.
Uko na maneno sana ndugu yangu.
Hapana, unajua kama ipo ipo tu.
Kama ipo ipo.
Ipo tu. Kipaji ya kitafutwi. Kama kipo kipo. Yeah.
Kuna issue moja ambayo inanichanganya sana hapa Dagger Music.
Yani hiyo.
Issue moja ambayo sasa huyu ambao umesema hauna wasiwasi naye. Huyu ambaye umeamua kumtangaza hadharani. Sasa hivi unakuja unamwambia, unamwita ex, unamwambia aende. Why?
Hapana.
Hmm?
Sikiza nikwambie sasa. Hiyo naweza nikasema ni story ambayo niliiona mahali. Unajua sisi wasanii si kila kitu tunakiimba ni kile kisisi kinatutokea. Lakini unaweza kuta ni kama vile nimekwambia. Nimetoka hapa nimeenda Zambia. Nimekaa Lusaka pale sana. Kuna wanangu pale. Sasa unakuta wanangu nimepatana nao, napata jamaa amekaa ameinamia. Ameshika tama. Namuuliza mwanangu nini shida nini? Anakwambia mazee jino linauma. Anambia jino linauma eh. Okay sawa, lakini mimi pamoja na jino linauma, huyu jamaa wangu hapa anaugua mapenzi. Unaona? Angamuuliza anaugua mapenzi kwa nini? Ndio jamaa hapa sasa hivi mahali alipo alikuwa ameniambia anataka atafute gorofa ndefu ndefu kidogo akadanda alafu afly.
Anguke chini.
Afly, nikamuuliza na fly aje? Akasema ana fly na anaweka mikono hivi anakaa kama aeroplane.
Eh? Hiyo gorofa ndefu.
Juu gorofa ndefu ndio ili sasa mabawa yatokee. Unajua kumbe kuna design.
Kwa hivyo ukipata hiyo gorofa ndefu kuna vile mabawa
Kuna vile mabao kumbe yanakuwa kwa sababu kwamba ukiwa kwa gorofa ya chini utaelewa maana utafika chini haraka. Sasa yule jamaa nikaketi naye ile kishua, nikamweleza nikamwambia mwanangu, unajua ndio sio kila mtu anaweza kumshirikisha jambo lako. Lakini nakuomba kama utajali. Hebu niambie nini kinakuumiza. Kwa sababu ni better nieleze, ni heri shati bovu kuliko mgongo wazi. Sasa hebu niambie, ndio pengine sina uwezo wa kifedha, sina gari. Shona bana, pengine katika muonekano wangu unaona mimi siwezi kukusaidia na chochote. Lakini pararukio na mavazi ila usipararukio na akili. Yule jamaa akanikubali. Akaniambia bwana, mimi niko na mwanamke wangu ambaye alikuwa ninampenda. Nikamuuliza ulikuwa unampenda yeye? Yeye alikuwa anakupenda ama anakutii? Akasema naye alikuwa ananipenda. Unaona changamoto mali zinakuja eh? Ina maana alikuwa amtii yule mwanamke. Lakini Anampenda.
Alikuwa anampenda tu.
Yule yeye anampenda na yule akampata naye anampenda. Lakini amtii. Na tukiongelea swala zima la kutii ni heshima eh? Na upendo unahitaji heshima. Sasa jamaa alivyonieleza vile, nikamwambia sasa unajua nini? Kuna vitu vingine ukivi-entertain katika maisha yako. Mwanangu unakufa. Unakufa kwa sababu ndio maana unaona katika nowadays katika ulimwengu wanaume tunakufa haraka sana. Kwa sababu tukipata wanawake ambao wanatuendesha, mazee hakuna life ya sisi wanaume.
Inakuwa Wengi.
Wajane wanakuwa ndo wengi. Kuliko wagane.
Wanaume tumepungua.
Yaani wagane wanakuwa ni